Katika mwaka wa 1951 dunia ilishuhudia kuzaliwa kwa tukio ambalo lingegeuka kuwa alama, alama ya urembo, ishara ya akili na mwanga wa utu. Miss World ilikuwa ni katika jiji la London nchini Uingereza, ambapo Eric Morley alianzisha shindano hili kama sehemu ya maadhimisho ya Festival of Britain. Hapa ndipo hadithi ilipoanza, hapa ndipo ndoto ilipoanza, hapa ndipo safari ilipoanza. Mwanzo wa safari wa mashindano ya Miss World ulianzia wapi? Toleo au tukio la kwanza lilishirikisha washiriki 27 kutoka nchi saba, ndogo kwa macho lakini kubwa kwa maana, ndogo kwa idadi lakini kubwa kwa historia. Mshindi wa kwanza alikuwa ni Kiki Haakson kutoka Sweden. Alivaa taji, alibeba heshima, alisimama kama ishara ya zama mpya. Alishinda sio kwa uzuri tu, bali kwa uwepo, sio kwa sura tu, bali kwa mvuto. Alizaliwa mwaka 1929, aliishi maisha marefu, akaaga dunia mwaka 2024, akiacha historia, akiacha kumbukumbu, akiacha alama isiyofutika duniani. Ni vigezo gani hasa vilitumika au vinatumika kumpata mshiriki wa Miss World? Zamani macho ya majaji yalitazama sura, yalitazama umbo, yalitazama mvuto wa jukwaani, lakini leo macho haya yamebadilika, yanatazama akili, yanatazama ujasiri, yanatazama moyo. Leo sio uzuri tu, bali uzuri wenye maana, sio urembo tu, bali urembo wenye kusudi. Kupitia kauli mbiu ya Beauty with a Purpose, mshiriki hupimwa kwa kile alichonacho, kwa kile anachofanya, kwa kile anachoweza kubadilisha. Hapa ndipo urembo unapokuwa ujumbe, hapa ndipo urembo unapokuwa nguvu, hapa ndipo urembo unapokuwa mabadiliko. Mwanzoni kulikuwa na shangwe, kulikuwa na shaka, kulikuwa na mjadala. Wapo waliopiga makofi wakasema ni burudani, wapo waliokunja nyuso wakasema ni kudhalilisha. Hoja zikapishana, maadili, dini, nafasi ya mwanamke. Lakini kadiri muda ulivyokwenda, taswira ikabadilika. Kadiri miaka ilivyopita, mtazamo ukapanuka. Leo sio jukwaa la kuonyeshwa tu, ni jukwaa la kuonesha. Sio jukwaa la kuonekana tu, ni jukwaa la kusikika. Na je, nchi gani inatawala taji hili la ulimbwende mara nyingi zaidi duniani? Katika medani ya Miss World, sio kila anayeng'ara ndiye anayeshika usukani wa ushindi. Ukweli unapochambuliwa kwa kina, taji hili limekuwa kama kifalume kinachozunguka mikononi mwa mataifa machache yenye maandalizi makubwa na mikakati madhubuti. Kinara wa historia hii ni India pamoja na Venezuela. Mataifa mawili haya yalijijengea himaya ya urembo kwa kutwaa taji hilo mara sita kila mmoja. India hung'ara kwa mchanganyiko wa akili, haiba na utamaduni, huku Venezuela ikijulikana kama karakana ya mabingwa, ikiandaa washindi wake kwa ustadi wa hali ya juu. Kisha nyuma yao kwa hatua moja tu anasimama Uingereza akiwa na mataji matano, sio kwa kubahatisha, bali kwa mizizi yake ya kihistoria kama chimbuko la shindano hili. Na upepo wa ushindi haujaishia hapo. Bara la Afrika limeacha alama yake kupitia Afrika Kusini yenye mataji matatu, ikionyesha uthabiti na kupanda kwa kiwango cha ushindani Afrika. Visiwa vya Jamaika vimefanikiwa kutwaa mataji haya mara nne, vikiwatoa warembo waliobeba haiba, muziki wa utamaduni wao na kujiamini jukwani. Nayo Urusi imechukua mataji matatu, ikionyesha nguvu ya Ulaya Mashariki katika medani hii. Hivyo basi, historia ya Miss World siyo hadithi ya mshindi mmoja, bali ni utenzi wa ushindani wa kimataifa ambapo mataifa hubadilishana ushindi kama vijiti vya mbio za kupekezana. Hapa uzuri haupimwi kwa macho pekee, bali kwa maandalizi, dira na ndoto zinazovuka mipaka ya dunia. Na je, zawadi na faida za ushindi ni zipi kwa mshindi wa Miss World? Mshindi hapati taji tu, hapati fedha tu, hapati umaarufu tu. Anapata sauti, anapata jukwaa, anapata nguvu, anakuwa balozi wa matumaini, balozi wa mabadiliko, balozi wa jamii. Ni ushindi unaovuka mipaka, mipaka ya nchi, mipaka ya lugha, mipaka ya fikra. Lakini maswali mengine ya msingi huulizwa: mchakato wa kumpata mshindi wa Miss World ukoje hasa?
Safari huanzia nyumbani, lakini sio safari ya kawaida. Ni safari ya kuchuja, kuelea na kuandaa. Kila nchi hufanya mashindano yake kitaifa kumpata mwakilishi mmoja. Hapa ndipo huzaliwa matumaini ya taifa. Mrembo anayechaguliwa sio kwa uzuri pekee, bali kwa mchanganyiko wa akili, maadili na uwezo wa kuisimulia hadithi ya nchi yake mbele ya dunia. Anapofika jukwaa la kimataifa, ushindani hubadilika kuwa mkali zaidi na kwa kina zaidi. Kwanza, washiriki hupitia mafunzo na utambulisho. Wanajifunza nidhamu ya jukwaani, mawasiliano ya kimataifa na namna ya kujiwakilisha kama mabalozi wa nchi zao. Hapa sio swala la kushindana, ni kujenga utu wa kimataifa. Kisha huanza michuano ya awali, yani fast track event. Hizi ni kama milango ya dhahabu kuelekea fainali. Kuna kipengele cha vipaji ambapo mrembo huonesha ubunifu wake, uimbaji, uchoraji, uchezaji au sanaa nyingine. Kuna michezo sports, kupima afya ya mwili, nidhamu na ushindani wakiwa na michezo. Kuna top model kuonesha mvuto wa jukwaani, kujiamini na uwasilishaji wa mavazi. Kuna head to head challenge ambapo washiriki hujieleza kwa hoja, wakijibu maswali ya kijamii, kiuchumi na hata kisiasa kwa ufahamu na utulivu. Lakini moyo wa mashindano haya upo kwenye kipengele cha Beauty with a Purpose. Hapa ndipo mrembo hupimwa kwa uzito halisi. Kila mshiriki huwasilisha mradi wake wa kijamii, labda elimu kwa watoto wa kike, afya ya mama na mtoto, au msaada wa jamii zilizo pembezoni. Majaji huangalia sio tu wazo, bali utekelezaji, athari na uhalisia wake. Baada ya hatua hizi, washiriki hupunguzwa hatua kwa hatua, kutoka wengi hadi wachache, kutoka kundi hadi kilele, kutoka top 40 hadi top 20 hadi top 10, hutegemeana na mfumo husika wa mwaka husika, kisha top 5 au top 3. Katika fainali kuu, kila neno lina uzito. Majaji hutizama uwezo wa kujieleza kwa ufasaha na kujiamini, uelewa wa masuala ya dunia, utu, haiba na uongozi, na vile mvuto wa kipekee, kile kinachoelezeka kwa urahisi lakini kinachoonekana kwa uwazi. Na ndipo mwisho unafika, si kwa kelele, bali kwa maamuzi mazito. Anatajwa mmoja mmoja anayewakilisha wengi, mmoja anayesimama kwa wote, mmoja anayebeba ndoto za dunia. Hivyo mshindi wa Miss World hapatikani kwa uzuri wa macho tu, bali kwa safari ya uthibitisho. Ni mchakato unaochuja sura, lakini unaokoa roho ya uongozi. Ni mbio ndefu ya vipimo vingi hadi kubaki yule anayefaa kuitwa sauti ya dunia. Kwa anayependa kuelewa zaidi kuhusu safari za mashindano ya urembo kwa mtazamo wa kifasihi, kuna pia riwaya inayoweza kukupa picha pana ya dunia hiyo. Riwaya ya mwandishi Hussein Tua iitwayo Miss Tanzania ni mojawapo ya kazi zinazochora kwa undani maisha ya wasichana wanaoingia katika ulimwengu wa mashindano ya urembo, ndoto zao, changamoto zao na ukweli nyuma ya jukwaa. Kitabu hiki hakisimami tu kama hadithi ya ushindani, bali kama safari ya hatua kwa hatua inayoonyesha jinsi msichana wa kawaida anavyopita katika mabadiliko makubwa. Shindano la Miss World lina mchango gani kwa jamii hasa? Miss World sio taji tu, ni tiba, ni tumaini, ni taa. Imehamasisha elimu kwa wasichana, imeendeleza afya kwa jamii, imeleta msaada kwa wahitaji. Urembo umegeuka kuwa daraja, daraja la kusaidia, daraja la kuponya, daraja la kubadilisha. Katika haya mengi, Tanzania imeingia kwenye fursa kubwa ya kuandaa shindano hilo la Miss World mwaka 2027. Iwapo Tanzania itapata heshima ya kuwa mwenyeji wa Miss World mwaka 2027 kama taarifa za awali zinavyoonyesha, basi haitakuwa tukio la kawaida, haitakuwa sherehe tu, haitakuwa maonesho tu, itakuwa ni mapinduzi ya taswira, mapinduzi ya uchumi, mapinduzi ya hadhi ya taifa. Dunia itakuja Tanzania, kamera zitawaka, macho ya mataifa yataelekezwa hapa, na Tanzania itaonekana. Itaonekana kwa uzuri wake usiosingiziwa, kwa utamaduni wake usiokopwa, kwa hadhi yake isiyobuniwa. Wataiona Serengeti National Park, ardhi ya uhai usio na mipaka, ambapo wanyama hukimbia kama upepo wa historia na maumbile huimba wimbo wa asili. Wataitaja Mount Kilimanjaro, kilele cha Afrika kinachosimama kama alama ya uthabiti wa taifa, na watavutwa na uzuri wa Zanzibar, visiwa vya ndoto, ambapo bahari huimba Upepo wa kubembeleza nafsi. Huko kwenye fukwe zake watalii watakanyaga mchanga mweupe mweupe kama unga wa Kinyamwezi, lakini ndoto na nguvu kama matumaini ya kesho. Hii sio fursa ya kutazama tu, ni fursa ya kujitangaza, ni fursa ya kujiuza kwa dunia, ni fursa ya kuonesha Tanzania halisi, sio kupitia maneno, bali kupitia macho ya wageni. Hoteli zitafunguka milango kwa ufahari, barabara zitapambwa kwa nuru, sanaa, muziki, mavazi, mila, vyote hivyo vitakuwa jukwaa la taifa. Na katikati ya yote haya atasimama msichana wa Kitanzania, msichana jasiri, msichana mwenye ndoto, msichana anayebeba hadithi ya taifa. Huyu sio msindikizaji, huyu sio mshiriki wa kujaza nafasi, huyu sio mshindani, huyu ni mpambanaji, huyu ni mshindi mtarajiwa. Ni wakati wa wasichana wa Tanzania kusimama kifua mbele na kusema, sisi pia tunaweza, sisi pia tunastahili, sisi pia tutashinda. Lakini katika mwanga huu wote kuna ukweli mmoja usiopingika: bila amani hakuna sifa, bila usalama hakuna wageni, bila utulivu hakuna mafanikio. Ni wajibu wetu kulinda taswira ya taifa, ni wajibu wetu kuhakikisha kuwa kila mgeni anahisi salama, anahisi kukaribishwa, anahisi kuwa nyumbani. Matukio ya uhalifu, utekaji au vurugu yanapaswa kupigwa vita bila huruma, kwa sababu historia haijengwi kwa uzuri pekee, bali kwa usalama, nidhamu na uwajibikaji. Ndipo ndoto itimie, ndipo historia iandikwe, ndipo Tanzania ing'ae kama nyota angani. Miss World sio shindano tu la urembo, ni mwendo, ni mwelekeo, ni mabadiliko, ni sauti ya wasichana wanaotaka kusikika, ni nguvu ya wanawake wanaotaka kuongoza, ni tumaini la jamii inayotaka kubadilika. Kwa Tanzania, ujumbe ni mmoja tu na ni wa wazi: sio wakati wa kusubiri, sio wakati wa kusindikiza, sio wakati wa kuangalia, ni wakati wa kusimama, ni wakati wa kushindana na ni wakati wa kushinda. Naweka kalamu chini. Jina langu naitwa Ali Katalambula na hii ni Safanki TV.